Siku nyingi vipi baba?
Kiroho mwanangu, nataka kuona.
Da, mwanangu Longi mwanangu. Da, hivi ulikuwa wapi mwanangu?
Hamna. Mimi nipo.
Ah, wewe mwanangu, naona unapiga kazi hapo mwanangu na nenepa kinyama yani.
Nipo best mwanangu. Hamna, maisha tu ya kitaa, unaelewa.
Ah, kweli hiyo yenyewe kabisa. Ah, mwanangu Longi, hivi unapiga kazi gani mwanangu wewe?
Sasa leo hujaingia mishe? Mwanangu mimi ni mzee wa pikipiki bodaboda nini mwanangu tu.
Ah, boda mimi mwenyewe napiga boda mwanangu, nimenunua boxer yangu mpya nini, hata mwezi wenyewe haujaisha mwanangu.
Mwanangu leo vipi? Au sio? Mimi mwanangu sijaingia hapo ndizi leo ndio nataka niingie kijiweni hapa sasa.
Ah, poa poa, mimi mwenyewe ndio hivi ndio naelekea.
Takamatana baadaye.
Hamna noma mwanangu.
Kiroho, kiroho.
Poa poa, mida basi. Poa poa. Ah, kitambo.
Ah, kiroho.
Ah, poa mwanangu.
Haina noma.
Hamna noma mwanangu, kazi njema baba.
Sure. Au hakika.
Poa poa, niingie kwanza maombi mara moja.
Haina noma. Poa.
Ah, vipi dogo?
Ah, safi kaka.
Shwari kabisa.
Ah, safi.
Wapi bwana mdogo, toka umeoa trip umebadilika kweli. Mbona maomu uji wewe?
Ah, unajua nini?
Eh.
Yaani mambo ni mengi kinoma, yaani wife mwenyewe anasumbua kinoma yani.
Oye, shemeji anazingua.
Ananitia mawazo kinoma.
Da, ungeniambia bwana mdogo.
Ndio maana niona sionekani kabisa.
Da, ungeniambia mwanangu. Da, ndio hivyo mimi mwenyewe sina muda, ndio nataka nielekee hivi mishemishe kazi.
Unajua nini?
Kuna job moja hivi naimalizia. Kwa hiyo wewe ukipata muda utanicheki hewani.
Ah, basi fanya hivyo.
Eh, maana Maza mwenyewe ametoka kukuulizia hivi sasa hivi hivi.
Sababu
Nimeonana na wewe kama ghafla binivu tu. Maza mwenyewe ameuliza, mbona mdogo wako vipi aje tuitue? Nikamwambia ngoja tamcheki baadaye, maana sasa hizi naenda mishemishe.
unajua nini? Basi ngoja kesho nitakuja ili yani unipe ushauri mzuri yani.
Ah, basi hamna shida.
Kwa sababu hapa mimi mwenyewe sielewi yani.
Tutawasiliana basi. Tutawasiliana kwenye simu.
Ah, poa poa kaka.
Ah, basi poa.
Ah, poa kaka.
Kazi njema mwanangu.
Poa poa kaka.
Poa poa, msalimie na shemu ukirudi basi.
Ah, sana macheni. Boss, shida mambo ya chini.
Sasa mpaka kioze ndio uende hospitali. Ah, J4D baba. Shwari kabisa. Shwari kazi. Nakuona. Poa. Sasa mimi ngoja niingie kijiweni hapo kaka.
Haina shida.
Kuna sehemu naelekea hivi.
Odi. Odi. Odi odi.
Karibu.
Asante. Dada, siku nyingi.
Nzuri, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana. Nimekuja leo kuwatembelea bana.
Karibu.
Hivi shemeji huko?
Ametoka kidogo.
Alafu nilikuwa na shida naye.
Karibu, tumsubiri, anakuja sio muda.
Ah.
Karibu.
Nafikiri nakaa sasa kwa ndani labda.
Karibu kiti. Karibu.
Mimi hapa hapa nje tu panatosha.
Karibu.
Kitambo kile nimekuja huko yani.
Karibu.
Naona hadi kumebadilika yani.
Karibu. Kidogo, karibu.
Ah, asante.
Karibu.
Lakini sio shemeji anakuja sasa hivi.
Anakuja sio muda, sasa hivi anakuja.
Basi ngoja mimi nimsubiri kwa hapa tu.
Haya, karibu. Ngoja nikuchukulie maji hapa.
Asante. Ah, asante.
Haya.
Ah.
Karibu.
Asante sana shemeji.
Karibu ndani.
Asante shemeji. Ah, ndani najua hapa na nimekuja tu na shida na wewe tu, nataka nipite tu hapa.
Karibu.
Na shida kidogo yani.
Ah, karibu.
Asante asante shemeji.
Karibu.
Asante. Hata hivyo nimekuta dada hapo ameniambia tu utakuja sio muda, napo nimesubiri kidogo tu napo nimefika mapema yani.
Mhm.
Eh. Vipi lakini harakati za huko nini?
Asante.
Sasa bwana shemeji, najua nimepita huku yani nilikuwa nimepanga jana kuja jana huku afu ye jana nika na makazi kazi mengi yani. Kwa hiyo nimeamua nipitie huku ili unipe ushauri bana. Unajua ule unamjua ule mke wangu ule.
Eh,
Sasa yule pale ananisumbua kinoma. Alafu napo sikuoa yani walinilazimisha tu kuoa yani. Sio kama nilipenda kumuoa yule mwanamke yani. Alafu napo kinacho ni yani nipa wasiwasi zaidi ana mambo ya chawi chawi yani mara huku mara nini yani ndani ya mkaliki yani hivyo yani. Sasa nimepita nimeona labda wewe unaweza ukanipa ushauri kidogo yani.
labda ungeenda kwa dokta,
Kwa dokta hospitalini au wapi?
kwa mganga.
Kwa mganga?
Ndio.
Alafu huko sijawahi wazia kwenda yani. Kabisa sijawahi wazia.
Au nikuelekeza unapokaa.
Kwani ni mbali kutoka hapa?
Ni Suto.
Isuto, hadi kule.
Eh.
Sasa kule mimi sikujui yani ni kule vipi yani nitaulizia watu, nitafikije fikije kule yani.
Unaweza ukaulizia hata watu.
Na
Au nikupe jina la mganga kabisa.
niulizie nani yani kwa?
Naitwa Mbilo.
Yani kwa mganga Mbilo niulizie hivyo yani. Lakini nitajaribu.
Usiogope aise.
Sababu nimeteseka. Sasa ngoja mimi nitajaribu tu kwenda kule basi.
Ah, shemeji.
Asante kwa ushauri wako lakini
Haya bwana. Wewe Mama Samuel. Vipi mdogo wako una nini? Chakula?
Bado sijamwandalia, bado kidogo. Subiri.
hata usijali dada, ngoja mimi labda nitafuta siku nyingine pia.
Aya, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Shemeji, ngoja mimi niende
Karibu bwana.
Haya.
kwanza hata ukaa sijakaa ila ngoja mimi nitangulie kwanza niende hivi kwanza kwa sababu lazima nitakuwa nipitie yani.
Karibu. Ah, poa, karibu.
Haya, karibu.
Poa poa shemeji.
Karibu.
Siku nyingine nitakuja.
Haya, karibu. Haya.
Asante sana.
Haya.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante.
Ndio. Ah, karibu mjomba.
Mjomba shikamoo.
Marahaba, habari za nyumbani mjomba?
Salama kabisa mjomba. Uko salama kabisa mjomba.
Ndio, ndio, kwema.
Hakuna kabisa mjomba.
Sawa sawa. Karibu.
Asante mjomba. Hata hivyo nataka tu nipite tu hivi, nimeona na kuna shida fulani inanipeleka huko mbele huko, nataka nipite tu hapa.
Sasa
Nilikuwa na nania ya kupita tu hapa afu nikaona ngoja nipitie kwa mjomba tu nimsalimie.
unapitia kwa mjomba wala unakaa kaa dakika kama ngapi hivi? Basi
Nataka niwahi huko mjomba, hata hapa sky yani, nataka niwahi, nina shida sana huko mjomba, nataka niwahi mjomba.
shida gani kali sana huko mjomba yenyewe inakufanya uende kasi namna hiyo? Walau hata ungetulia kidogo, ndio tu unaongea mawili matatu, basi ni baadaye nijue shida yako ni nini mjomba. Maana umekuwa kasi sana, vizuri umekuja unitembelea, unisalimie, tunapiga gumzo mawili matatu, basi unaendelea na safari. Kama ni shida ngumu, pengine naweza nikakusaidia.
Basi sawa mjomba, labda mimi labda kukaa hata ndani mimi siingie, labda nje tu yani.
Basi ngoja nilete viti tutulie kidogo ili
Unajua mjomba, shida yangu nayo nipeleka huko mjomba.
ndio. Ndio, ndio.
Tunamjua mke wangu yule.
Ndio mjomba.
Japokuwa nyie mnajua kwamba mimi nilioa mwenyewe, lakini mimi yule nililazimishwa.
Ulilazimishwa
Nililazimishwa tu yule na yule baba yake yani.
wewe kumpenda.
Yani nililazimishwa tu. Ilikuwa nakumbuka kuna siku nilikuwa nimeenda shambani.
Ndio.
Huyu naona anijui huyu. Ngoja nimfanyizie. Unakimbia nini? Samehe, samehe. Umeona? Unaongea na wewe, umeona? Yewe ulolile, yewe ulolile. Si ulolile? Umeona? Sasa basi. Nakupa sharti moja. Si umeona? Nakupa sharti moja. Umuoe mwanangu. Unanielewa? Unanielewa? Umuoe mwanangu. Haya sasa. Potea. Sitaki kuona hapa. Usiniangalie. Unasikia mwanangu?
Ndio baba.
Huyu ndo mwanaume ambaye natakiwa uolewe naye. Unasikia wewe?
Ndio baba.
Inatakiwa uishi vizuri na mwanangu. Wewe ndo unatakiwa umuoe huyu hapa. Bila shaka nadhani umeshaelewa. Ole wako mwache. Ukisubutu tu kumwacha umekufa.
Sasa baba,
Unataka kusemaje na wewe?
na maana huyu ndo mwanaume uliyenichagulia.
Ya, bila shaka natakiwa uishi na huyu.
Lakini mimi sikumpendi.
Usiongee na mimi wewe. Sawa? Mkaishi salama huko. Mnaweza mkaenda.
Lakini baba,
Mbona kuwa mbishi sana? Niende endelea kubishana na mimi? Upo tayari kupokea adhabu? Na si unajua tena adhabu zangu nazijua.
hapana baba.
Kwa hiyo
Sawa.
hapo sawa. Nendeni mkaishi salama wanangu. Ukisubutu tu kumwacha umekufa. Nadhani hii ni ahadi.
Pole sana mjomba.
Da. Yaani mjomba da.
Pole sana mjomba.
Asante mjomba. Napo nilipotoka kule nyumbani, leo nilikuwa nimeenda shambani. Sasa wakati wa kurudi mjomba,
Da. Yaani kuoa mwanamke mwenyewe anakaa tu nyumbani afanye kazi. Alafu anasumbua sumbua tu yani. Alafu naweza nikafika nyumbani nako hajapika. Lakini sio mbaya, hii life hii nikomaa nayo. Vipi?
Karibu.
Vipi umeshindaje?
Salama.
Nimechoka leo.
Pole.
Asante. Vipi leo hujapika leo nini?
Chakula kipo mezani.
Mezani wapi? Mbona mimi sioni mimi?
Hapo koridoni hapo.
Hebu njoo nionyeshe mimi. Mbona sioni chakula huko?
Mbona chakula niweka mezani mume wangu?
Ah, mimi.
Eh, jamani.
Njoo uchukue mwenyewe, mimi sioni.
Ah, nakuja. Sasa chakula kile pale.
Wapi sasa?
Unaona chakula kioni?
Wewe chakula hapa.
Mume wangu chakula kipo mbona?
Kiko wapi hapo? Hapo wewe unasumbua tu. Mimi nalima wewe. Mimi nalima. Nalima oh mimi nalima hapo unasumbua wewe mimi nalima unasumbua. Kwenu mchezo kwenu. Mbavu kubwa. Nisumbua mimi nalima afu wewe haupiki. Mbavu ni kwenu. Mimi nifanye kazi afu wewe shenzi kabisa. Mbavu. Shenzi. Mbavu kabisa. Nimechoka sasa hivi afu mtu analia.
Yaani nikupiga kabisa kabisa mwana.
Yaani baba, yaani amenipiga, unajua kunipiga? Yaani kanipiga. Amebeba hadi kiti, anataka kunivunjia kiti mimi kweli.
Unaona huyu anijui wewe twende.
Tatizo huyu mtoto namdekeza. Mimi kila siku nakwambia, namwambia kila siku awe anamtii mume wake, anafuata sheria za mume wake. Lakini anakufuata wewe. Kila unakachoongea na anachoenda kutenda kwa mume wake.
Ina maana wewe unafurahi mume wangu
Wao ndo hao wanampiga mwanangu.
Kupigwa ni kawaida.
anavyonipiga mama. Kwa hiyo unafurahi ninavyopigwa mimi.
Sio kufurahi.
Sasa huyu ni mwanao au sio mwanao?
Ungekuwa unafuata masharti wangekuwa wanakupiga.
Kwa nini unachochea?
Masharti gani mama ambayo mimi siyafuati jamani?
Mume wako anachokuambia unatakiwa ufuate.
Sasa sikia.
Mimi mama babako hapa.
Wewe unaona una cha kutushauri, wewe rudi.
Baba anakupiga wapi?
Nendeni.
Rudi, rudi.
Nendeni.
Una cha kutushauri.
Narudi na wewe leta kofia yangu, lete.
Nini mama?
Kwanza akili zenu mnafanana na babako, nendeni huko yaone huko.
Sema tu unanichukia.
Unashinda kufuata maisha tu usimfuate babako, fuata maisha.
Ina maana wewe unafurahi mimi ninavyopigwa.
Alafu nikikukuta nyumbani na kubutua vile vile na wewe.
Utanikuta sana.
La, ana kupiga yani hivi.
Kila nachomueleza anajibu anavyotaka yeye.
Sasa wewe twende, alafu mimi namfanyizia vile vile kama ilivyokufanyikia. Nataka nikugeuze baba.
Lakini baba mimi
Nataka nikwanza. Kwanza mimi nina hasira sana.
yaani siku hizi ananisumbua sana yani.
Ngoja nianze naye huku huku kwanza. Ngoja nianze naye.
Sasa baba hayo ya nini?
Wewe subiri nimfanyizie huyu kwanza nipunguze hasira.
Vitu za ajabu tu. Umetoka umechoka shambani alafu unakuja unalala alafu mandoto ya ajabu.
Hapa tayari hasira zangu zishapungua. Saizi wewe twende. Oya kijana. Kijana.
Fungua.
Fungua. Toka nje. Toka nje haraka bwana.
Ina maana usikii.
Mzee shikamoo.
Shikamoo mtanisaidia nini? Naona nipigie mwanangu afu nasema mzee shikamoo. Hivi una akili sawa kweli wewe?
Mzee akili nazo ila mwanao ni msumbufu, ananisumbua mimi.
Anakusumbua kiaje kwa mfano?
Apiki, anashinda tu nyumbani kuchezea chezea simu tu hapa. Sasa wa nini sasa huyu?
Hatukumfunza hivyo, nadhani nabuni maneno. Anamsingizia mwanangu.
Ananisingizia baba.
So mimi ndo nakaa naye, kwani wewe ndo nakaa naye?
Aya, wewe umeenda kushtaki kwa baba kwamba mimi nakufanyia hivyo. Kama mimi kweli nimekufanyia hivyo.
Umekuja kutoa taarifa?
So kila siku nakujaga kule nashindaga mimi kila siku nakujaga kule kulalamika, oh wewe mkanyi mwanao.
Hujawahi niambia.
Mimi nakujaga kule tatizo lako unisikilizi mimi. Nakwambia mwanao msumbufu huyu, wewe unisikilizi mimi.
Umekuja mara ngapi wewe?
Unakumbuka mwezi uliopita nilikuja?
Hivi unachokiongea upo sahihi?
Na wewe nyamaza, nitakulima vichwa sasa hivi.
Nilime.
Umulime tena mbele yangu?
Sasa ndo maana kwambieje?
Anilime, sio mimi shamba.
Hebu tulia, tulia kwanza.
Ndo maana unaona sasa, unaona unavyonijibu, unaona anavyonijibu.
Nilime.
Tulia kwanza. Kwa hiyo wewe unataka yani univunjie heshima kabisa?
Unamuona?
Umesahau ahadi yetu.
Mzee sasa hivi mimi siogopi, acha nini yani. Kama unaenda na mwanao nenda naye, mimi simtaki.
Kwa hiyo ahadi yetu umeshasahau.
Siwaogopi.
Basi sawa, utakuja kunifuata. Hebu twende mwanangu. Utakuja kunifuata tu.
Maji yenyewe hajachota, afu anatishia tu uchawi mimi. Shianzi ni right. Siwaogopi sasa hivi mimi.
Pole sana.
Asante sana mjomba.
Ndio.
Asante sana mjomba.
Na huku ulitaka kwenda kwa nani sasa?
Huko nimepita kwa shemeji yangu kule.
Ndio.
Kanielekeza eti kuna mganga huko mbele huko, nataka niende huko yani, kwa sababu pale naona hata kurudi nyumbani sasa hivi siwezi tena. Na hapa naona hata sielewi yani. Bwana nifike kwanza kule alafu ndo niangalie namna ya kufanya.
Na, pole sana mjomba. Unajua mjomba, waganga mjomba na wenyewe wana matatizo yao. Mimi kama mimi mjomba hapa siwezi kukusaidia. Mimi waganga siwaamini. Labda kama kusema anaweza kakusaidia, lakini kama ulilazimishwa mjomba, alafu mwanamke anakuletea vituko, anafanya nini, kila msaada unashindwa, unagombana na wazazi nini, lakini tumia njia nyingine tu walau ikusaidie mjomba, kuliko ni ukaenda kwa mganga atakwambia ukafanye sijui vitu gani, vingine unakuta havieleweki, kwanza vitawagombanisha mjomba. Ukiona imeshindikana mwanamke yani hawezi kabisa kukuelewa, basi unaweza ukaamua majukumu mengine, lakini sema uende kwa mganga mjomba ni ngumu, labda inaweza kukusaidia, jaribu. Nashukuru mjomba.
Niwahi kule yani.
Basi haina shida mjomba.
Kwa sababu hapa naona kama vile
Asante. Basi.
maisha mo.
Kijana huko.
Nipo mchungaji.
Mbona kanisani huonekani?
Sema kidogo mambo yalikuwa kidogo hapo sawa, ndio maana nilikuwa siji kanisani.
Ni muda sana hujaonekana kijana, imekuwaje kwaje?
Ni mambo tu yaliingiliana tu mchungaji.
Ni nini hicho kijana? Nini kinakusumbua? Nini kinakusumbua? Nini kinasababisha wewe kukosanisha na Mungu hasa? Nini?
Ni mambo tu ya kifamilia familia tu mchungaji.
Mambo ya kifamilia ndio yamefanyaje? Mbona hujaniambia kusema kuna matatizo katika upande wa familia? Kijana, basi jitahidi basi unahudhuria katika upande wa ibada. Unajua kukosa siku moja ibada unaweza yani shetani ana vishawishi vingi sana. Anaweza kapitia katika upande wa familia akakushawishi wewe uachane na mambo ya ibada uanze kumfuata yeye. Anaweza kaleta kikwazo kupitia kwa ndugu yako ya namna yote ile. Wewe unavyohangaika kutatua tatizo hilo, kumbe naye hivyo hivyo anaweza kushawishi kusema hii tatizo pengine ni kubwa sana, nenda kwa mganga au nenda wapi, kumbe sio. Kijana, naomba jitahidi, jitahidi.
Asante mchungaji.
Mimi ni hivi sasa hivi nataka niende hapo nani nyumbani, alafu nirudi tena kanisani.
Ah,
Basi utahudhuria lakini ibada nani ya jioni leo? Ibada ya jioni ya leo utahudhuria?
nitaangalia mchungaji, kama nikipata muda nitakuja.
Basi afu na isitoshe hii ikitokea maki kuna sehemu nimealikwa huko Tabora na itabidi tuende kuhubiri, afu nilipenda sana tungeapatana na wewe.
Kwa sababu wamesema inatakiwa uje na vijana kama watano hivi ambao wana uwezo wa kuimba praise, wa kike watatu, wa kiume hata wawili. Kwa hiyo naona kama wewe inaweza ikawa ni nafasi kwako.
Basi sawa, baadaye nitapitia.
Haya. Haya, bye.
Asante. Ah, vipi?
Safi, kwema.
Ah, safi safi mwanangu. Eti sijui nimekosea njia huku. Tuko mganga Mbilu ni wapi?
Ah, hata sasa umekosea. Itakiwa upite huku maana ni mtoni huko.
Ah, ni huku chini.
Eh, ni huko chini.
Kwa hiyo hapa vipi njia haiwezi kanifikisha huko chini huko?
Ah, njia nzuri ilikuwa ni huko, lakini huku unaweza ukafika ila kwa ubabe.
Ah, basi poa poa.
Ah, poa.
Poa.
Mbiru ndondo yani,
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 mbiru ndondo yani, mbiru ndondo yani,
mbiru ndondo yani,
mbiru ndondo yani,
mbiru ndondo yani,
mbiru ndondo yani,
mbiru ndondo yani,
mbiru ndondo yani,
mbiru ndondo yani,
mbiru ndondo yani,
mbiru ndondo yani,
mbiru ndondo yani,
mbiru ndondo yani,
mbiru ndondo yani,
mbiru ndondo yani,
mbiru ndondo yani,
mbiru ndondo yani,
mbiru ndondo yani,
mbiru ndondo yani,
najua shida zao,
mbiru ndondo yani,
najua shida zao,
mbiru ndondo yani,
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 najua shida zao,
mbiru ndondo yani,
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 mbiru ndondo yani.
ndondo yani,
Ndondo yani, ndondo yani, ndondo yani, ndondo yani, ndondo yani, ndondo yani,
mbiru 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 ndondo yani,
mbiru
Ndondwa yani.
Mbiru ndondwe yane.
Biru ndondwa yani.
Mbiru ndondwe yane.
Biru ndondwa yani.
Mbiru ndondwe yane.
Biru ndondwa yani.
Mbiru yane.
Biru ndondwa yani.
Mbiru ndondwe yane.
Odi odi.
Biru ndondwa yani.
Odi mganga.
Karibu, karibu. Karibu. Karibu.
Asante mganga.
Karibu sana kijana wangu.
Asante mganga.
Karibu sana.
Asante mganga.
Hapo umefika kwa mganga.
Asante mganga.
Karibu sana.
Asante.
Lakini awali ya yote, sadaka, sadaka.
Sijaelewa mganga, sadaka.
Sadaka. Karibu sana kijana wangu.
Asante mganga.
Najua una matatizo mengi sana.
Ndio mganga.
Karibu sana.
Asante mganga.
Mbali sana kijana.
Ndio mganga, nimetoka mbali kule Santilia kule mganga.
Na umetembea sana.
Ndio mganga, hata hivyo nimezunguka sana mganga kutafuta mganga.
Eleza shida yako tukusaidie.
Mganga, shida yangu mimi baba mkwe ananitishia kuniua, hata hivyo leo tumepishana, kwa hiyo nimeamua nije nikimbilie huku. Ananitishia uchawi baba mkwe.
Hapa umefika kwa mganga.
Ndio mganga.
Suluhishi lote lipo hapa.
Asante mganga.
Wala usijali kijana wangu.
Asante mganga.
Ndiyo. Bila kupoteza muda, naona tukupatie dawa, maana tuna shughuli nzito sana.
Ndio mganga.
Mpatie dawa.
Kijana,
Ndio mganga.
nataka nikukabidhi dawa, maana hapa tuna watu wengi.
Ndio mganga. Ndio mganga.
Haya, shika yai. Haya, ili yai
Ndio mganga.
inatakiwa ukifika njia panda ukalipasue,
Ndio mganga.
sio njia panda moja, kwenye njia panda nne unalipasulia katikati, sawa?
Ndio mganga.
Haya, chukua dawa hii hapa, shika
Usiogope kijana,
hii dawa.
Ndio mganga.
Kila ukifika njia panda asubuhi unaenda kunawia, kwa hiyo mambo yako yatakuwa mazuri, maana njia panda ndo wachawi wanakalia vikao. Kwa hiyo matatizo yote ya uchawi yameisha.
Ndio mganga.
Haya,
hakuna atakaye kuminya tena, wala kukuchezea, wala kujaribu kukuua. Lakini kabla hujaondoka hapa, weka yai mfukoni. Sasa kwa kuwa umetokea huku, uende njia hii, dawa isije kaharibika. Pita njia hii, uende moja kwa moja mpaka
usiangalie nyuma.
Sawa mganga. Nisiangalie nyuma hadi yaani siangalie nyuma mpaka nyumbani au?
waweza kwenda.
Unasikia kijana?
Ndio mganga.
Unapoenda nyumbani uhakikishe hugeuki nyuma, huangalii nyuma mpaka ukafike nyumbani, na hiyo dawa asija kaiona mtu yoyote.
Ndio mganga. Ndio mganga. Ndio mganga. Ndio mganga.
Nadhani umeelewa kijana.
Ndio mganga.
Haya, kwa heri.
Asante mganga.
Haya.
Asante.
Biru ndondwe yane,
Biru ndondwa yani.
biru ndondwe yane,
Biru ndondwa yani.
biru ndondwe yane,
Biru ndondwa yani.
biru
Mbiru ndondwa yane.
Mbiru ndondo yane.
Mbiru ndondwa yane.
Mbiru ndondo yane.
Mbiru ndondwa yane.
Mbiru ndondo yane.
Mbiru ndondwa yane.
Kuna nini? Kuna nini Mkulungwa?
Mitofi.
Mitavu.
Mitofi.
Mitavu.
Kuna kijana ananisumbua sana. Asanteni kwa kuniongezea nguvu vijana. Mi huyu naenda kumalizana naye. Naenda kumalizana naye mwenyewe.
Ndio.
Muda sio mrefu.
Ndio mkuu.
Mitavu.
Mitavu.
Mitofi.
Mitavu.
Mitofi.
Mitavu.
Muda sio mrefu tutaiona kazi. Tunaenda kazini sasa.
Mitavu.
Mitofi.
Mitavu.
Mitofi.
Mitavu.
Mitofi.
Mitavu. Mitavu.
Mbona time imeenda? Oh, Mungu wangu. Mbona muda umeenda? Mungu wangu. Nakushukuru Mungu wangu uliye juu mbinguni. Naona huu mji Jehova umetawaliwa na wachawi, hawana nafasi katika upande wa huu mji Jehova. Jina lako itukuke Jehova, maana ulikuja hapa duniani kwa ajili ya sisi wanadamu ambao ni wakosefu, ambao tumepotea Jehova. Wapo wengine ni wachawi huko Jehova, ukapate kupinga Hizo imani zao Jehova, maana wanajifanya wao ndio wao Jehova, wanajigamba huko huko mavijiweni Jehova, maana ni mwenye nguvu na kuhitaji uwepo wako Jehova. Kuhubiriwa kwa siku ya leo Jehova, ukapate kuitangulia wewe mwenyewe, ukapate kuitakasa wewe mwenyewe Jehova. Siku moja natamani hao wanaojiita wachawi Bwana Yesu Kristo wanajua zao Jehova, katika jina lako Jehova ukapate kutamalaki katika upande wa ibada hii ya leo Jehova, ukapate kunitangulia katika safari ambayo naiendea Jehova, maana kuhitaji Jehova, ukapate kufanya sana mapenzi yako Jehova. Hata wao ambao wapo safarini, wengine wapo mahospitalini Jehova, ukapate kuwaamsha Jehova kila mmoja mmoja, maana ni mwenye nguvu na kuhitaji kwa siku ya leo Jehova, ukapate kufanya miujiza, hata kama kuna nguvu za kichawi sipate nafasi katika upande wa hekalu lako Masihi, maana ni mwenye nguvu na kuhitaji ukapate kufanya.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibuni wanangu.
Asante.
Karibuni wanangu.
Asante.
Pole na safari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tulikuwa tunaelekea kanisani, tumeona mlango uko wazi. Tukapiga hesabu tumpitie mchungaji, inawezekana bado hajaenda kanisani.
Hata mimi hivi ndio nafunga Bible hapa. Nipo na safari ya kuelekea kanisani huko. Ndio namalizia hivi, nilikuwa kwenye maombi.
Sawa.
Basi nashukuru Mungu tuungane wote. Tangulieni, sababu sijui mchukue chukue nini hapa.
Naam.
Tangulieni.
Sawa.
Mchungaji, mchungaji.
Oh Jesus.
Mchungaji.
Kuna nini?
Kuna nini?
Kuna nini? Oh Jesus. Oh Jesus. Katika jina la Yesu.
Yesu ndo nani?
Katika jina la Yesu.
Yesu huyo ndo nani?
Katika jina la Yesu. Kutawala Yesu.
Yesu huyo ndo nani?
Katika jina la Yesu.
Yesu ndo nani?
Katika jina la Yesu.
Wewe Yesu naye mzungumzia ndo nani?
Katika jina la Yesu.
Wewe Yesu ndo nani?
Fire!
Wewe Yesu ndo nani?
Fire! Fire!
Wewe Yesu ndo nani?
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Wewe Yesu ndo nani?
Kutawala Yesu.
Mchungaji.
Katika jina la Yesu.
Sina shida na wewe mchungaji, sina shida na wewe.
Katika jina la Yesu. Maana wewe ni mwenye nguvu.
Yesu ti wewe nani? Yesu kumta huyo. Yesu wewe nani?
Kama wewe ulisababisha
Yesu wewe nani?
watu ambao walikuwa wanajenga mnara wa Babeli wakawa wanaongea lugha tofauti tofauti, maana ni mwenye nguvu.
Nani ngwengo wanu kulonga kuti Yesu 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 wewe nani?
Wao walikuwa wanashindana na wewe. E Jehova, maana ni mwenye nguvu. Wewe ni mwenye nguvu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Maana ni mwenye nguvu. Mungu aliyetamalaki, Mungu anayeishi, Mungu anayeishi, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi zote. Maana ni mwenye nguvu, ni mwenye nguvu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Fanya katika yote Bwana Yesu Kristo, katika hili wewe utende masia. Kama ni uchawi ukapate kurudishwa huko ulikotoka katika jina la Yesu. Fire! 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 Oh Mungu uliyetukuka, uliyesimama mahali palipotukuka, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Daudi, Mungu wa Elia, Mungu wa Yakobo. E Jehova, ukapate kufanya hili Bwana Yesu Kristo, kama ulivyonionyesha tangia asubuhi kusema katika kijiji kuna kitu Jehova kinasumbua kijiji hiki. E Jehova, ukapate kukaa na kusimama wewe mwenyewe Jehova, na kuhitaji ukapate kufanya sasa na mapenzi yako. Amen. Usifiwe wewe uliye juu mbinguni, umefanya hili na linaendelea kusifiwa jina lako milele hadi. Wakusifiwa ni wewe, wakusifiwa ni wewe, sifa utukufu ni vyako. Wakusifiwa ni wewe, wakusifiwa ni wewe, wakusifiwa ni wewe, sifa utukufu ni vyako. Wakusifiwa ni wewe. Musa, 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 Joni, msimamisheni huyu na kumuingiza ndani. Joni. Wakusifiwa ni wewe, Wakusifiwa ni wewe, sifa utukufu ni vyako. Wakusifiwa ni wewe, wakusifiwa ni wewe, wakusifiwa ni wewe, sifa utukufu ni vyako. Wakusifiwa ni wewe, wakusifiwa ni wewe, wakusifiwa ni wewe, sifa utukufu ni vyako. Wakusifiwa ni wewe. Tuombe, tuombe. Kila mmoja aombe kwa nafsi yake. Tuombe. Tunakushukuru Jehova, tunakushukuru Mungu wetu uliyetukuka mahali palipoinuka. Maana mwenye nguvu, angalia tulikuwa katika hiyo ibada masi, hata ibadani hatujapata kuingia Jehova, lakini hili limetuzuia masi. Maana ni wewe mwenye nguvu Bwana Yesu Kristo aliye hai, umepata kufanya huyu kuwa mwana masi, ukapata kumbadilisha mwaka ulikuja kwa ajili ya vitu ambavyo vimepotea masi. Maana wewe ni mwenye nguvu na kutegemea wewe Bwana Yesu Kristo aliye hai. Angalia katika hili Bwana Yesu Kristo kapata kufanya kazi, huyu akapata kuwa mtumishi wako katika jina lako Bwana Yesu Kristo aliye hai.
Kujua wewe Mungu.
Niseme nini Masia, nikiomba machache na kushukuru nikisema amen.
Tunasema asante Yesu.
Amen. Mwana wa bantu wakosesho nije mwana wa bantu wali ahandu woni kukwahi wa hasa pako Mungu mwana wa bantu.
Ango sahihi ewe mwenyewe mchungaji upenda sana ukwinjili vita ete yao.
Oh Jesus. Ingwinjirira
Yesu ina.
Yesu wa unanu. Yesu wa Yesu Kristi wayinziri papa dunia pa kwa ajili ya makosa ginyemwe. Ezo mubandu mumu mukutesa na bantu bila makosa gatakumania na hala. Uelewa?
Naelewa lakini
Yule kijana yuko wapi kwanza? Yule kijana yuko wapi? Oh masi. Angalia mtoto wa watu ulivyomtesa huyu mzee. Angalia mtoto wa watu ulivyomtesa, amechafuka kwa mfumo huo hapo.
ningemuua tu.
Usiogope, njoo njoo.
Ungemuua. Ungemuua.
Umefika sehemu salama.
Haya, muue basi. We muue basi huyu hapo kama uchawi wako na nguvu sasa hivi.
Simama, sogea, umefika sehemu salama.
Kuna uchawi, yaani uchawi hauwezi kuwa na nguvu kwa jina la, yaani katika, yaani kupita jina la Yesu. Hauna nguvu. Hauna nguvu.
Simama, umefika sehemu salama.
Hivi ni vinini hivi hapo? Hivi ni vinini? Hivi ni vinini?
Hii
Hivi. Hivi ni vinini hivi?
Huyu mzee.
ni ndege.
Oh Jesus, oh Jesus.
Ndege.
Oh Jesus.
Hii ndege ulikuwa unafanyaje nayo?
Ndege. Ulikuwa unafanya fanya nayo?
Ndio nimekuja nayo.
Umekuja nayo? Hii ndio ilikubeba hii.
Hivi.
Hey!
Na hivi umefunga nini?
Yeah.
Yeah.
Si hapa ni ulinzi tu siku hiyo.
Ulinzi wa nini? Mbona leo una umefeli?
Kuna ulinzi hapo?
Ulikuwa unakimbizana na nani hadi kwa mchungaji kweli?
Oh Mungu.
Umeshapona.
Nimeshapona.
Kuanzia leo umeshapona.
Ili kuona zenyewe.
Au unaona una faida? Unavyoviona hivi hapo. Basi fanya uchawi wako, huyu hapa sasa umemkuta. Fanya uchawi wako ambao unataka kufanya.
Sasa siwezi.
Kwa nini hauwezi?
Fanya, hebu tuone, fanya ambavyo ulikuwa unafanya.
Sielewi.
Fanya, wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unaonaje kuanzia sasa kusema tukuweke kwenye nani, tukuombee sala toba.
Kivipi?
Tukuombee sala toba na wewe uokoke. Wachana na hivi vitu.
Atunguli kabisa.
Unaonaje? Au tukuachie matumizi yako tukuvalishe kama chukua haya. Chukua haya hapo.
Sasa
Mloge. Mloge nayo, mloge.
siwezi, nguvu zako umechukua wewe.
Nimechukua mimi. Kwa hiyo sasa hivi kinachofuata ni nini?
Sielewi.
Unachokiona? Sasa uelewe kusema huyu mtu ambaye amefanya kuvunja agano wewe na shetani. Kwa nini usifanye kitu cha kusema labda umpokee yeye na awe Bwana na Mwokozi katika upande wa maisha yako?
Nimpokee kivipi?
Umpokee na maana na wewe uanze kumsifu Yesu Kristo na kumtukuza yeye, ili siku moja na wewe ukapate kuona ufalme wa mbinguni.
Sawa, lakini nitafanyaje ili nipokee?
Ili kuokoka, ambacho kitu ambacho unatakiwa ukiri vitu vyako vyote ambavyo ulikuwa unafanya, utubu dhambi zako zote ambazo ulikuwa unafanya, ili Mungu wa mbinguni apate kusamehe makosa yako yote ambayo ulikuwa unafanya. Kwa kilugha unielewe vizuri. Ukijana uno ambapo kosea handu honi manzi pakifisha ya tu ya kushimbirisha mwana wabanda masuga mugondi gazushiromo kumisokonde nyaga pake hali ya hewa yani mpaka yani hali ya kutali mumu muhala hama kukosea yewe mzee yewe
Alinikuta mtoni nikiwa naoga, lakini tukafika mkataba
wakute
Kwamba muoe mwanangu, nilimpa adhabu ya kumuoa mwanangu.
Wamwe gumona waho bagwe kana uko kasalizishi.
Sasa inzo yanda kumukomanga ni mwana wa gomora wande mananda kushindizana nao kuti mugoje moja wangu.
Umugoje. Hote faida oni ngomugogewe.
Akukomanga ni mwana wangu.
Akukomange iwe ngusiale ufasi. Ivi kutegema kuti waliishi milele yondi milele yondishi. Na maana kuti uwe mpete, yani uwe msongo hani kulika bana benji bondi. Inseni kuliko Mulungu. Haya naomba wande wale mama zaidi yao. Hakuna watu ambao walikuwa zaidi yako wewe walikufa walitangulia. Ambao walikuwa wanaheshimika. Bali pa Nyerere bahashira. Iwe nanu wewe wawomba mambo mapeti genzi genzi bandu wondi wa minaka. Iwe nanu okunguju muno wa bandu. Haya kudakika nukoro la ule kutoposhele sali ya toba.
Sawa.
Oh Jesus.
Huyu mzee anaonekana na kiburi. Mbona anaitika kila kitu hivi, anatubu halali huyu? Naona kama kuna kitu anakificha hivi.
Kingine ambacho tumekifanya tofauti na huyu kijana ambao umefanya fanya tu hapa mtaani.
Nimesahau.
Umesahau?
Si nimekwambia kuna maneno mengine anaficha alichokuwa anafanya.
Na taarifa zako huko mtoni. Huko mtoni huko. Ulikuwa unafanya fanyaje huko?
Kule mtoni nilikuwa napiga kingondo sana. Napiga kingondo ya mcha hivi.
Kingondo nini?
Kingondo ndio nini?
Kingondo.
Ndio nini?
Yaani ule mchezo wa funika funua.
Ndio mchezo hivi? Unamaanisha ulikuwa unafanya mapenzi au ilikuwaje kwaje?
Sio mapenzi, mapenzi.
Mapenzi. Kwa wanawake tu au?
Kwa yote
Hata mimi maana kila siku naendaga kule mtoni mchungaji.
Nilishapigwa kitambo sana.
Sasa unaonaje kusema tukuongoze sala ya toba uokoke? Maana hapa naona na vitu vingi sana, kuna vingine umeficha. Maana tunataka tupoteze kila kitu na uwe mpya.
Sawa.
Piga magoti. Suluhisha na piga magoti hapa tunaongea.
Piga magoti Maana mzee, kumbe mzee ndio tabia yako hiyo.
Piga magoti.
Mwingie mali zake.
Utakuwa unafuatizia maneno ambayo utakuwa natamka hapa. Baba yetu uliye mbinguni,
Baba yetu uliye mbinguni,
nimekuja mbele zako.
Nimekuja mbele zako.
Naomba unifute katika kitabu cha hukumu.
Naomba unifute kitabu katika cha hukumu.
Naomba unifute katika kitabu cha hukumu.
Naomba unifute katika kitabu cha hukumu.
Uniandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Niandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Na kuwa mpya.
Na kuwa mpya.
Amen.
Amen.
Wa milele na milele Bwana wa baraka ni Yesu Bwana.
Wa milele wa milele Bwana wa baraka ni Yesu Bwana.
Hadi wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu Bwana.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu Bwana.
Anasumbukia uzee wako.
Anasumbukia maisha yako.
Alisumbukia uchawi wako.
Anasumbukia maisha yako.
Anasumbukia maisha yako.
Anasumbukia maisha yako.
Sasa ni muda wa kuteketeza hivi vitu ambavyo alikuwa anafanyia huyu mzee, visije vikaanza kuletea asije kaanza kuvitamani na kuanza kufanya vitu ambavyo vilikuwa vya tofauti katika upande wa kijiji hiki.
Amen.
Sasa muda umeenda sana, japo tulikuwa katika upande wa ibada. Sasa tutakuomba sala, nenda kachukue zile nguo kwenye kamba pale nje, zilete hapa avae hivyo hivyo. Wakati anaendelea kufanya utaratibu mwingine wa nguo. Tunaenda kanisani japo tumechelewa sana, twende kwa Mungu. Anaweza mwana wa Mungu, anaweza,
anaweza, anaweza mwana wa Mungu, anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Mpya.